Watu watano wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za wizi wa injini 12 za mitumbwi ndani ya Ziwa Victoria ambazo zimekamatwa katika operation maalum iliyofanyika mwezi uliopita ikihusisha mikoa ya Kagera, Mwanza na Mara, kama anavyotueleza Benson Eustace.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera Blasius Chatanda amesema kuwa watuhumiwa hao walikamatiwa katika maeneo ya Musoma na Bunda mkoani Mara wakiwa na injini hizo.
Katika operesheni hii jumla ya mashine 12 kutoka katika makampuni tofauti zilikamatwa. Ziko zilizokamatwa Bunda mkoani Mara, ziko mashine zilizokamatwa Musoma na ziko zilizokamatwa Bariadi. Kwa hiyo hapa tumekamata wezi walioshiriki uporaji kule ziwani, lakini pia na wanunuzi ambao kwa wakati huo walikuwa tayari wameshaenda kununua, kwa sababu tunaamini hakuna wizi wa mali kama hakuna mnunuzi. Hakuna wizi wa injini kama hakuna mnunuzi wa injini hizo zinazoibiwa.
Katika tukio lingine, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera amesema kuwa wanawasaka watu wanaokadiriwa kufika 7 ambao wanatuhumiwa kuvunja na kuiba kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 11 katika eneo la Murushaka wilayani Karagwe, tukio ambalo lilitokea Agosti 9 mwaka huu.
Askari wetu walifyatua risasi hewani kwa lengo la kuwafanya wasimame ili waweze kukamatwa. Hata hivyo, wahalifu wale walianza kukimbia kuelekea mtoni upande wa mashariki mwa mji wa Murushaka, ambapo askari walifanikiwa kumjeruhi mmoja kwenye mguu na wengine wakafanikiwa kutoroka. Wale waliotoroka, jitihada za kuwatafuta zinaendelea, lakini kwenye tukio lile walifanikiwa kupora kiasi cha milioni 5 na kitu kwenye duka moja, na kwenye duka jingine walifanikiwa kupora kiasi cha milioni 6 na kidogo. Hizi zote ni zile ambazo wakati wanafunga hawakuziweka kwenye sefu.
Katika tukio la kwanza ambalo amelieleza kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera la kukamata injini 12, amewataka wale wote ambao waliibiwa injini kufika katika ofisi ya jeshi la polisi mkoani Kagera kwa ajili ya kufanya utambuzi wa injini hizo. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.